Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia.
Leo nataka tujifunze kuhusu faida ama baraka zinazopatikana katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya kwanza ni kwamba hautaanguka katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Luke chapter 22, Luke chapter 22 verse 39. Biblia inasema hivi: Yesu akatoka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Nao wanafunzi wake wakamfuata. Walipofika huko, akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaangukia majaribuni. Akajitenga nao kama ubali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka ardhini. Baada ya kuomba, akawarudia wanafunzi wake akawakuta wamelala wakiwa wamechoka kutokana na huzuni. Naye akawauliza, mbona mmelala? Amkeni muombe ili msiangukie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mojawapo hapo ni Yesu. Tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa mwombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa mtu ambaye alizoea maisha ya kawaida. Kwa hivyo mfano ambao alitupatia ni mwongozo ambao tunahitaji tuige kama wale watu ambao wamejuana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa aliambia wanafunzi wake ya kwamba mbona mmelala? Ombeni msije mkaanguka kwenye nini? Hiyo ni hakikisho ya kwamba mojawapo ya faida ambazo zinatokana na kufunga na kuomba ni kwamba hata kama majaribu yatainuka, hata kama yatakuwa ya pande zote, Bwana anatuhakikishia kwamba kwa wale waombezi na wanaotafuta uso wa Bwana, Bwana hataruhusu waingie kama waanguke kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Situpigie Bwana makofi sababu ya mojawapo hizo baraka ambazo ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba unapoomba na kufunga unapatia Bwana utukufu na heshima. Tunaelewana? Sababu uko na kila kitu cha kukula na kukunywa, lakini unataka nini na kufunga na kuomba? Unataka Bwana aheshimiwe. Si ni kweli? Unataka Bwana atukuzwe na dhabihu hiyo ambayo unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kupitia kumuinua Bwana na kumheshimu, baraka unayopata, Bwana Yesu asifiwe sana, ni ya kwamba akipokea utukufu lazima upokee baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 na mstari wa 30 inasema ya kwamba watakao niheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka ya pili ni kwamba utapokea heshima inayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua heshima ya Mungu sio heshima kama ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo kama ninaheshimu Mama Nelly sana, ninaweza kuwa ninamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumheshimu peke yake hakutamfaidi kwa njia yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana, heshima ya Bwana inaandamana na baraka zake. Tunaelewana? Kwa hiyo baraka ya pili ni ya kwamba utapokea heshima inayotokana na kumwabudu Bwana na kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilitangulia kuambia kwamba hakuna kitu Mungu anatuelekeza tufanye ili tufanye tu. Anatuelekeza tufanye ili tupokee baraka zinazotokana na kutii. Hivyo ametuambia tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupigie Bwana makofi mazuri. Jambo la tatu ama faida ya tatu inayotokana na kufunga na kuomba ni ya kwamba hakuna wakati utakutwa tu bila kuwa na habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakuandaa kwamba hata wakati adui anakupangia mabaya, Bwana anakutayarisha mapema. Sijui kama umewahi sikiza kwa television ya kwamba kuna ajali fulani ilipotokea mahali fulani na watu wengine wakaangamia, lakini unapata mtu mmoja anakuambia kwamba anashuhudia kwamba mimi niliingia kwenye gari nikalipa, Lakini nikawa na himizo ya kwamba nishuke niende na hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu huyo mtu amejiachilia mikononi mwa Bwana, naye Bwana amemwambia kwamba hapana, shuka uende na hiyo ingine. Sababu Bwana hatakubali yote ambaye anamdhamini, yote ambaye wako na ushirika akutwe tu hivyo. Asemaga ya kwamba nilijikuta. Tukiwa vijana, kuna vijana wengi walizoea kufanya uovu. Wakiulizwa na viongozi, kulienda namna gani fulani ukafanya hivyo? Oh, mimi chairman nilijikuta. Ambia jirani yako hakuna kujikuta. Kwa wale wanaomtumainia Bwana atawatayarisha. Hawatapatana na masurprise kila wakati, masurprise za uovu, sababu ako na connection na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu ya Elisha kuwa na connection mzuri na Mungu, wakati maadui walikuwa wanapanga ubaya, Elisha anaambiwa na Mungu, hapo kuna hatari, usipite njia hiyo. Sababu gani? Walikuwa na ushirika mwema na Mungu, na alikuwa muombezi, na alikuwa mtu ambaye alidhamini Mungu katika maisha yake. Ombi langu nikiwa mbele za Bwana katika jina la Yesu ni ya kwamba watu wakainuke hapa ambao watatamani kuishi maisha ya kuomba na kufunga na kutafuta uso wa Bwana na kukesha na kukaa katika mapenzi ya Bwana, ili aendelee kuwafichulia siri ambazo mapepo yanapanga kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri, maana anastahili utukufu wote na heshima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya nne ni ya kwamba Mungu atakupatia a divine wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mfalme wa Kwanza chapter 3 verse 11. First Kings chapter 3. Usikie hapo. First Kings chapter 3 inasema namna gani? First Kings chapter 3 verse 11 inasema, basi Mungu akamwambia, kwa kuomba umeomba neno hili na hukuomba maisha marefu au upate utajiri wa nafsi yako, wala adui zako wafe, bali umeomba ufahamu katika kutoa haki. Nitafanya lile uliloomba, nitakupa moyo wa hekima na wa ufahamu, kiasi kwamba haja kuwepo mtu mwingine kama wewe, wala kamwe hata kuwapo baada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mtumishi wa Mungu amenyenyekesha moyo wake mbele za Bwana, ameomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ameomba hekima, naye Bwana amempatia hekima ambayo haitakuwa na mwingine ama haikuwa na mwingine. Sababu gani? Amenyenyekesha moyo wako mbele za Bwana na ametafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapoomba na kufunga na kutafuta uso wa Bwana, atakupatia hekima isiyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ambayo hakika itatokana tu na Bwana wa mabwana. Ambia jirani yako, zoesha moyo wako kufunga na kuomba katika jina la Yesu, na utapata hekima isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ambayo tunapata wakati wa baada ya kufunga na kuomba ni ya kwamba utapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha haya kuna wakati unasikia ya kwamba nimechoka kuendelea na safari hii, nimechoka kuomba, nimechoka kusoma neno la Bwana, nimechoka kushuhudia. Hiyo inakuwa ni mbinu ya shetani ya kukunyamazisha usifanye mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo unaponyenyekesha mwili wako na unasema ya kwamba hakika hili jaribu sitaliweza kwa maombi ya kawaida, na unapochukua hatua ya kufunga na kuomba, baraka ambao unapokea, haleluya, utatiwa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba vijana watachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao. Utamtumainia Bwana namna gani? Kupitia kumtolea dhabihu, kupitia kuishi maisha ya utakatifu, kupitia kutafuta uso wake, kupitia kufunga na kuomba. Na ukifanya hivyo utapokea baraka ama faida ya kutiwa nguvu mpya, na unaendelea na safari. Faida nyingine ambayo tunapata unapofunga Unapofunga na kuomba, kufunga na kuomba ni njia moja ya kumwambia Bwana ya kwamba chukua vita ambazo ninapigana, upigane kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi alizoea maisha haya ya kufunga na kuomba. Na kwa hivyo wakati aliona Goliath, akaona ya kwamba kwa nguvu zangu sitaweza, na sababu nimezoesha moyo wangu kumtumainia Bwana katika kufunga na kuomba, Bwana kuja upigana kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo Bwana akaelekeza Daudi vile atakavyofanya. Sababu gani? Alijua ya kwamba nikinyenyekesha moyo wangu na mwili wangu, lazima Bwana apigane kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu gani? Walizoea hayo maisha ya kunyenyekea na kuomba, naye Bwana akafungua milango ya magereza. Kila natangaza ya kwamba kila magereza ambayo shetani amejaribu kukuweka, katika jina la Yesu, kupitia kuomba na kufunga, yote yafunguliwe katika jina la Yesu. Kila minyororo ambayo shetani amejaribu kufunga maisha yako, hakika kupitia kutafuta uso wa Bwana, ninatangaza baraka, ninatangaza neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. There is power katika kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo unapofunga na kuomba, baraka ingine ni ya kwamba Mungu atapigana vita kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ni ya kwamba tutafika katika hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo ya vita ambazo tunapigana katika maisha ni ya kutangaza ya kwamba tutafika katika hatima zetu. Maana mpango wa shetani ni kwamba usifike mahali Mungu alikusudia. Haleluya. Na hivyo utazalisha mapenzi ya Bwana ama mpango wa Bwana katika maisha yako kupitia kutafuta Mungu na kwa kufunga na kuomba. Na ukifunga na uombe na utafuta uso wa Bwana, atakubali kukuelekeza na kukushindania ili uweze kufika kwenye hatima yako. Ombi langu nikiwa mbele za Bwana siku ya leo ni akainue watu ambao hawatachoka katika kutafuta Mungu, ambao hawatachoka katika kuomba na kufunga, maana kupitia kufunga na kuomba Bwana atatusaidia kufika kwenye hatima zetu katika jina la Yesu. Situshangilie huyu Bwana kwa makofi mazuri ambaye ako na uwezo wa kuzalisha mapenzi yake katika maisha yetu kupitia kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mitume 13 na mstari wa 36, neno la Bwana linasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 13 ni neno ambalo ningetaka tulisome tunapoendelea kumalizia. Acts chapter 13 verse 36. Biblia inasema nini? Inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, akalala na akazikwa pamoja na baba zake, na mwili wake ukaoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaambiwa ya kwamba baada ya Daudi kutimiza makusudi ya Bwana katika maisha yake, akafanya nini? Akapumzika. Hiyo inamaanisha ya kwamba baada ya Daudi kufika kwenye hatima yake katika ulimwengu huu, akapumzika akigojea sasa uzima wa. Kuna wengi sana ambao wanakufa kama hawajafika katika hatima zao katika maisha haya. Ombi langu nikiwa mbele za Bwana siku ya leo ni tukaelewe ya kwamba hatutafika katika hatima zetu kikawaida. Tutafika kwenye hatima zetu kama tutakubali kunyenyekesha maisha yetu na miili yetu ili Bwana atimize ahadi zake zote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari hii kuna mabonde na milima, kuna vizuizi vya kila aina, lakini hakikisho la Mungu kwa wanaomtafuta lazima watafika katika hatima zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kupanga hakutoshi, kusoma hakutoshi, kuweka biashara hakutoshi. Baada ya kupanga sasa unafanya nini? Unahusisha Mungu. Na ndio maana Biblia inasema katika Proverbs 6 verse 3 ya kwamba tukaribishe Bwana katika mipango hiyo yetu ambayo tunaona tumepanga vizuri. Hata katika uchaguzi huu kuna watu wamepanga vizuri sana, na hata ukiangalia katika TV, television zetu, kulingana na vile wanaachilia maneno yao Na maono walio nayo, unaona ya kwamba hawa watafanya nini? Lakini kupanga hakutoshi. Tunahitaji tupange na tuhusishe Mungu kwenye mipango yetu, ili atuhakikishia kwamba mpango huo, hata kama umepanga vizuri, kuna mahali nataka niwakosoe, sababu Bwana anapanga mambo ambayo hayawezi yakakosolewa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wanadamu kuna wakati mwingine hata especially sisi wazee, unapanga mambo unaona hapa nimepanga nikapanga vizuri na hakuna mtu anayestahili kukosoa hapa, lakini mkiongea na mama anakuambia na hapa kweli kweli umepanga na umejaribu sana, lakini mimi ningetaka pia nikupatie idea yangu. Akikupatia idea yake unaona hapa kweli ningepotea njia. Ama sio hivyo Baba Victor? Hujawahi panga mambo unaona ya kwamba hapa Baba Sami ameingiana kabisa, lakini ukishia kidogo unaona na ni kweli hapa kama ningepitia hiyo njia ningepotea. Na ndio maana Biblia inasema katika Proverbs ya kwamba kuna njia ionekanayo ikiwa nzuri, lakini mwishowe inaelekea kwenye mauti. Ombi langu likiwa mbele za Bwana ni ya kwamba tuhusishe Mungu katika mipango yetu ili atufikishe na atuelekeze katika njia itakayotuelekeza tufike kwenye hatima zetu katika maisha haya na maisha ya umilele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ni kwamba tutapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata favor. Haleluya. Tutapata favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kuna wakati mwingine unaweza pitia mambo ushindwe gani. Mungu, mimi ninafaa kweli? Na je, ukishikwa mkono na Mungu kutakuwa namna gani? Ambia jirani yako, tafuta Mungu. Wachana na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta Mungu atakuinua kutoka mavumbini na utakula na wafalme katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine, wacha tusome katika kitabu cha Nehemia. In the book of Nehemiah, na ni kitabu ambacho hunifurahisha sana. Usikie sasa, nilikuwa najifunza, nasoma hili neno asubuhi na nikaweza kujifunza mambo mengi sana. In the book of Nehemiah chapter 2 verse 4 inasema hivi: Mfalme akaniambia, je, haja yako ni nini? Kisha nikaomba kwa Mungu wa mbinguni, nikamjibu mfalme, kama ikimpendeza mfalme na kama mtumishi wako amepata kibali machoni pake, na anitume Yuda kwenye mji mahali baba zangu walipozikwa, ili niweze kuujenga tena. Kisha mfalme pamoja na malkia akiwa ameketi karibu naye akaniuliza, safari yako itachukua muda gani? Nawe utarudi lini? Ilimpendeza mfalme kunituma, kwa hiyo nikapanga muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni wakati Nehemia ameenda kuomba ruhusa kwa mfalme ili aruhusiwe akajenge upya ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiza hapa. Sababu ya Nehemia kuomba na kujiachilia mikononi mwa Bwana, alipata mfalme wakiwa na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua mfalme angemruhusu, lakini mke wake amwambie, ai, mbona umeruhusu Nehemia wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alihakikisha ya kwamba yule ambaye labda angepinga kiongozi wako naye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakiwa mahali pale wakiwa wawili, hakuna maswali wanauliza Nehemia, wanamwambia kwamba unataka kuenda lini na utarudi lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu alikubalika, alipata kibali, alipata favor. Ambia jirani yako utapata kibali. Sababu ya kufunga na kufanya nini? Haleluya. Faida nyingine ni kwamba utaishi maisha marefu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi maisha, sababu mpango wa Mungu ni uishi maisha aliyopanga alipokuleta duniani, lakini dhambi zitakata maisha ya na huwezi kuwa mwombezi na uwe mtu wa kufunga na uishi maisha ya utakatifu na uishi maisha ya kukubali neno la Bwana likuongoze, ukose baraka na ahadi za Bwana katika maisha yako. Na mojawapo ya baraka ambazo Mungu ametuahidi ni kwamba tutaishi maisha mazuri hapa duniani na tushibe miaka. Ni kweli ama ni uongo? Haleluya. Kwa hivyo Baraka ingine ni kwamba utaishi maisha marefu dunia, na sio maisha ya shida, ni maisha ya kupokea ahadi za Bwana katika maisha haya, baadaye uzidishiwe uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie huyu Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Psalms 91 verse 16 inasema nini? Psalms 91 verse 16 inasema, kwa siku nyingi nitamshimbisha na kumwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie tena. Kwa siku nyingi nitamshibisha na kumwonyesha wokovu wangu. Kwa siku, sio siku chache, kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Faida ya mwisho ambayo Bwana alikuwa amenihimiza tujifunze leo ni kwamba tutapata ulinzi katika maisha haya. Divine protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Divine protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mojawapo ya mambo ambayo Mungu ametuahidi katika maisha haya ni ya kwamba atatulinda tuondokapo na turudipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha usikie the book of Ezra, the same book. The same book of Ezra. Sikia vile Bwana anasema tunapomalizia. Ezra chapter 8 verse 31 inasema, kwenye siku ya 12 ya mwezi wa kwanza tulianza safari kutoka mto wa Ahava kwenda Yerusalemu. Mkono wa Mungu wetu ulikuwa juu yetu, naye njiani alitulinda dhidi ya adui na wanyang'anyi. Kwa hiyo tuliwasili Yerusalemu ambapo tulipumzika kwa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa watu wa Mungu, sababu walikuwa na ushirika mwema na Mungu, sababu Ezra aliwaongoza katika kutafuta Mungu na wakaomba na wakafunga katika safari yao ya kurudi Yerusalemu. Bwana aliwalinda vizuri, wakafika salama. Haleluya. Sababu ahadi za Bwana ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako, Mungu atakulinda. Haleluya. Na sio kukulinda tu katika safari, atalinda usichana wako. Mipango ya shetani juu ya usichana wako haitakuwa na uwezo. Mipango ya shetani katika ujana wako haitakuwa na uwezo. Atalinda ujana wako, atalinda jamii yako, atalinda biashara yako, atalinda maono yako, na utafika kwenye hatima yako salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakulinda na utamalizia mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ningetaka nimalizie nao ambao ungetaka ujue kuhusu prayer and fasting. Jambo la kwanza, lazima uwe mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kufunga na kuomba bila uaminifu hakuwezi kukaleta matokeo mazuri. The Bible says in Revelation chapter 2 verse 10 that be faithful to the end and I will give you a crown of life. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho na nitakupatia taji ya uzima. Kwa hivyo wale ambao wanakimbilia kufunga na kuomba na wanaishi maisha ya kujichanganya hawezi wakapata matokeo mazuri. Anza kuwa mwaminifu katika hayo mambo madogo na Bwana atakuaminia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo unahitaji ujue katika prayer and fasting, lazima uwe na moyo safi ukiwa mbele za Bwana. Mambo ya kutukwaza yako kila mahali, lakini ni lazima uwe mtu wa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu hawezi akabariki moyo ambao umejaa chuki, moyo ambao umejaa kulaani wengine, moyo ambao haupendi wengine wakibarikiwa. Lakini ukiwa na moyo safi wa kubariki hata maadui zako, lazima Mungu atajionyesha kuwa mwaminifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, lazima uwe na moyo wa kubondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kusikia kwamba huyu Bwana wa mabwana ninayetafuta kupitia kufunga na kuomba ni Bwana ambaye anastahili heshima, Ni Bwana ambaye anastahili kuinuliwa, ni Bwana ambaye anastahili kupewa sifa. Na kwa hivyo ninapoenda mbele zake, ninahitaji niende mbele zake nikiwa na moyo wa kubondeka, moyo wa kutubu, moyo wa kujua kwamba hakika ni kwa neema ameniruhusu niwe mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome in the book of Psalms 51 tunapoendelea kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Psalms 51 verse 17 inasema, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu hautaudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wana wa Ninawi asubuhi katika ibada ya kwanza, nashukuru Mungu sababu kwa neema ya Mungu tumekuwa tukiwa na ibada yetu hapa ya saa 12 asubuhi, na leo tulikuwa tunajifunza kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yona alitumwa na Mungu akatangaze kwa watu na Waninawi ya kwamba wataangamizwa, hao watu hata wakiwa wamefanya maovu ya namna gani, walipobondeka mioyo wakanyenyekesha mioyo yao mbele za Bwana, Bwana hakukubali kuangamiza, sababu Bwana anapendezwa na mioyo iliyobondeka. Ambia jirani yako, unapoomba na kufunga, kuwa mtu wa kubondeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kuwa mtu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukurani wakati wote unapoenda mbele za Bwana, kuwa na moyo wa shukurani. Usiwe ya kwamba unaingia mbele za Bwana unasema Mungu niko mbele zako, na unasema ya kwamba tukifunga na tuombe utatujibu Bwana. Sasa nataka gari, nataka mashamba Bwana, nataka uponye watoto wangu. Ai, pa. Ambia jirani yako, simama kwanza. Kuwa na moyo wa kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana asanti sababu ya siku ya leo, asanti sababu ya watoto wangu, asanti sababu ya afya, asanti sababu ya kunipa siku ingine mpya ambao wengine hawajaiona. Anza kwa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 ya kwamba tumshukuru Mungu wakati, haleluya, wakati wa madeni shukuru Mungu, wakati wa kujaribiwa shukuru Mungu, wakati wa kufika mwisho shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ya kwamba mojawapo ya mambo ambayo Mungu alifanya nikawa na msingi wa kupenda maombi kabisa. Siku moja tukiwa wakati baada ya kuona na Mama Nelly na tuko tumekaa muda mrefu, tukapanga kwenda nyumbani. Na tulipopanga kwenda nyumbani, tulifika tauni ya kwetu ikiwa ni masaa ya jioni, kitu kama saa 2 jioni ya usiku. Na pale kwa stage tukalakiwa na makondakta. Tukafikiria kwamba hawa ni makondakta ambao wanaelekea kule kwenye tunafanya nini? Tunaelekea. Sasa mmoja akachukua bagi, mwingine akachukua ile kitu kingine, mimi nikachukua hivyo zile vitu ambazo tulikuwa nazo. Na tulipoenda kuingia kwa matatu yenye inaelekea kwetu, tukapata kwamba hatuoni mwenye alikuwa amebeba nini? Bag. Ashaenda nayo. Na nakumbuka nilimwambia mke wangu ya kwamba hatutafanya mambo mengi. Tukashikana mkono tukamwambia Bwana unastahili heshima na utukufu na sifa. Na tumekabidhi mwenye amefanya hivyo mikononi mwako. Bwana, guza moyo wake, sababu una uwezo wa kuguza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tukapanda matatu tukaelekea nyumbani. The following day hatungekaa, tulikuwa tumepanga kukaa siku mbili, lakini hatuna hata manguo za kubadilisha. So tukasemezana ya kwamba afadhali turudi. Lakini jambo la kushangaza, tulipofika stage nikawa na himizo ya kwamba turudi mahali tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudi mahali tulikuwa, tukakuta bagi yetu imehangiwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la kushangaza ni kwamba tulipoipora shilingi 600 peke yake ndizo walikuwa wamechukua, lakini wakaacha hizo vitu zingine zote na zilikuwa pia za gharama kubwa. Inakuonyesha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuonyesha kwamba Mungu ni mwaminifu, anajibu maombi na analinda mali za watu wake. Hivyo siku ya leo wapendwa, hata kama saa zingine ukijaribu kuomba unasikia kumekauka, Our God is faithful. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeko hapa nikwambia kwamba usife moyo tena. Endelea kujitia nguvu katika Bwana. Endelea kumwaminia hali zako. Endelea kumwaminia maisha yako na ndoa yako. Na sababu ahadi zake ni za kweli, atatimiza ahadi zake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate matokeo mazuri katika maisha yako ya uombezi, lazima ukubali kuongozwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naonaga wale ambao wanajua sheria za nchi hii yetu wanasemaga ya kwamba kipengele fulani cha katiba yetu ya Kenya kinasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi watu ambao tumempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu tuna katiba ambao ni neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 119 verse 105 ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila hatua tunayokanyaga katika maisha yetu tukubali tumulikiwe na neno la Bwana. Unanielewa? Kwa hivyo hata katika maisha yetu ya uombezi tukiomba kinyume na neno la Bwana hatuwezi tukapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikubali neno la Bwana lituelekeze, lazima matokeo yawe mazuri. Na mojawapo ya ahadi za Mungu katika Yeremia 33 na mstari wa 3 kwa watu wake inasema, niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa ya ajabu yasiyochunguzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako tumehakikishiwa kujibiwa maombi. Haleluya. Nataka tusimame mbele za Bwana.
Niombe sana, niombe sana, juu ya